Na hayo, baada ya kukabidhiwa majukumu muhimu ya serikali ya kaunti ya Nairobi mwaka jana, Baraza la Huduma za Jiji la Nairobi NMS linaendelea na kazi ya kuimarisha miundo msingi katika kaunti hii ya Nairobi, ikiwa ni baada ya vuta ni kuvuta ambazo zimekuwepo kwa muda. Hata hivyo, wakazi katika baadhi ya maeneo hususan katikati mwa jiji la Nairobi wanalalamika kwamba mazingira yao ni mabovu mno, kwani wanazingirwa na mirundo ya takataka kila mahali, na ni swala ambalo limeibua maswali ya sura mbili za kaunti ya Nairobi, baadhi ya sehemu zikiwa ni mirundiko ya taka, baadhi ya sehemu zikionekana kuwa angavu na zilizofanyiwa ukarabati.
Jiji la Nairobi limekuwa ni kama sarafu, pande zote mbili hazifanani. Kisa ni taka katika maeneo mbalimbali katika jiji hili, huku baadhi ya wakazi wakisema kuwa wanaona wametengwa. Baadhi ya barabara jijini Nairobi zinaendelea kufanyiwa ukarabati na mwishowe zinaonekana nadhifu sana. Hapa katika barabara ya Kenyatta na maeneo ya majengo ya Bunge kuna taswira ya picha kamili ya mapambo na unadhifishaji ambao unaendeshwa na baraza la NMS. Lakini vuka barabara ya Moi kwenda ng'ambo ya pili. Miongoni mwa maeneo ya kwanza utafika ni barabara ya Mfangano. Hapa takataka imejaa kila sehemu. Wanaofanyia biashara zao eneo hilo wanasema serikali ya kaunti ya Nairobi na baraza la NMS imelipa suala hili sikio la kufa.
Kumeonekana ni kama hatuna serikali inaweza saidia hii uchafu na kwingine kusafi na koti tunalipa kila kitu tunafanya. Tunauliza serikali iweze kutusaidia, kwa nini hii uchafu inakuwa hapa hivi?
Katika barabara Moi Avenue taswira ni kama ile ya Mfangano ambapo mrundiko wa taka unaonekana kila upitapo. Tuliozungumza nao wanasema wamechoshwa na uchafu huu na ngoja ngoja yao sasa inaumiza matumbo.
Tako ikimwagwa hapo nyuma, lazima wako responsible kuuliza ni nani analeta takataka hapa, cause zinamwagwa illegally, cause hii place ifai kuwa na takataka. Na pia ikiona tako hivi ifai malize 2 days kaijaondolewa na wenye wako control ya takataka kwa city. Pia hiyo ni failure moja mimi naona NMS inafanya, cause wangekuwa shajua hii cost inatoka wapi.
Sasa wakazi wanaitaka serikali ya kaunti au NMS kuweka majaa ya takataka katika pembe za barabara mbalimbali ili kuwapa wapita njia majaala ya kutupa uchafu hususan maeneo ya umma wakati wakisubiri ukarabati wa barabara kuwafikia, iwapo kweli utawafikia. Kaltun Jama, NTV.